Kitabu ni kile cha Yohana. Kama unaandika, kitabu ni kile cha Yohana, sura ni ile ya 11. Nitasoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Kitabu ni kile cha Yohana sura ile ya 11 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Mtumishi wa Mungu atatusaidia kutuwekea pale kwenye projector na tutakuwa tunaweza kusoma kwa pamoja. Neno la Mungu linasema, basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariam na Martha dada yake. Huyu ndiye Mariam yule aliyempaka Bwana marhamu akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Mstari wa 3, basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Mungu wangu na Baba yangu, ninakushukuru kwa ajili ya neno hili. Asante kwa ajili ya mchana wa leo ambapo Roho wako Mtakatifu anaenda kutufundisha. Tuko tayari kujifunza, tuko tayari kupokea. Nitumike kama chombo tu kufikisha lile ulilokusudia watoto wako walipokee kwenye ibada hii. Utukufu na heshima na mamlaka vina wewe Mungu wangu. Ninaomba haya kwa uaminifu katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nisaidie kusema amina kubwa. Unaweza kuisema ile amina ya kilokole kubwa zaidi. Very good. Message ambayo Mungu amenipa ni share na wewe. Kama unaandika, andika kesi yangu ni tofauti. Andika maneno hayo kwa herufi kubwa, andika kesi yangu ni tofauti. Hiyo ndiyo message ambayo Mungu amenipa niweze kushare na wewe kwenye ibada hii mchana wa leo. Jambo la kwanza nalotaka likae vizuri kichwani pako, uelewe ya kwamba unapokuja kanisani, kanisa ni kama mahakama. Tumekuja hapa, kila mtu anayo kesi iliyomleta mbele za Bwana, na umekuja kwenye mahakama hii kwa sababu Mungu wetu anatajwa kama mwamuzi au hakimu wa haki. Kwa hiyo umekuja mbele ya hakimu wa haki kwenye mahakama hii, unayo kesi ulioileta mbele za Bwana. Wengine wamedhulumiwa afya, Mungu alikupa afya, umedhulumiwa afya. Mwingine amedhulumiwa kazi, mwingine amedhulumiwa ndoa, mwingine biashara, mwingine huduma, mwingine uzao. Kesi yoyote ambayo umeonewa, umedhulumiwa, leo tumeileta mbele za hakimu wa haki. Anasema kwenye Isaya 33:22. Niweke hapo Isaya 33:22. Kuna jambo hapa nataka uelewe, mtumishi wa Mungu, nisome na watu wa Mungu hapo. Kama kuna mtu ana microphone yuko na Biblia na amepaona hapo, anakuwa ananisaidia. Very good. Hiyo hapo naiona, naweza kuisoma hapo kwa sauti kubwa. Isaya 32 au 33 huo mstari wa 22. Natamani kanisa zima tusome. Anasema nini? Kwa maana Bwana ndiye nani? Mwamuzi wetu. Bwana ndiye nani? Mfanya sheria wetu. Apewe sifa Yesu. Na anasema Bwana ndiye mfalme wetu, ndiye atakaye tuokoa. Kwa hiyo umekuja kwa mwamuzi, umekuja kwa mfanya sheria. Yeye ni hakimu ambaye haongeki, hachukui rushwa, hapendelei. Lakini analo jambo anasema kabla hujapewa haki yako, anasema tu hojiane. Apewe sifa Yesu. Kwa hiyo Umekuja mbele za Bwana kwa sababu unayo kesi, na umeketi na mtu pembeni yako anayo kesi, lakini bahati mbaya sana kesi yako na huyo aliyokaa pembeni yako ni tofauti. Haleluya. Wakati mwingine tukiwa tunatembea wote kwa miguu, unaweza ukafikiri kesi yetu ni moja kwa sababu wote hatuna magari. Wakati mwingine wote tukiwa tumepanga vyumba, hatuna nyumba, unasema sisi kesi yetu ni moja ya wasio na nyumba. No, tunaweza wote kuwa hatuna nyumba, lakini kesi zetu ni tofauti. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. So upo kwenye ibada hii kwa sababu iko kesi tunaipresent leo mbele ya hakimu, na kwa sababu Mungu ni hakimu wetu wa haki, lazima mwanangu, kwenye kesi ulioileta mbele za Mungu, hakimu wa haki atakutendea haki. Waliodhulumiwa afya wataondoka na afya, waliodhulumiwa kazi wataondoka na kazi, wengine heshima yao imeondolewa itarejeshwa, wengine uzao utarejeshwa, wengine ndoa zitarejeshwa. Leo unaondoka na portion yako katika jina la Yesu. Mtu angepiga kelele hapa aseme amen. Apewe sifa Yesu. Anasema kwenye Petro wa kwanza 5 mstari wa 8, niwekee pale. Kuna kitu nataka uone hapo unapoenda mbele za Bwana. Petro wa kwanza 5 mstari wa 8. Mtu mwingine akiwa na microphone atakuwa ananisaidia, maisha yanakuwa marahisi. Ukishakuwa askofu hutaki kuteseka na vitu ambavyo viko ndani ya uwezo. Apewe sifa Yesu. Haleluya. Angalia. Angalia. Anasema nini hapa? Nimesema ngapi mwanangu? Okay, wamesikia. Petro wa kwanza 5. Nataka hiyo. Sio hii, mtumishi wa Mungu. Haleluya. Alright, ameipata. Safi. Petro wa kwanza 5:8 anasema nini? Anasema muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshitaki wenu anaitwa nani? Ibilisi, ni kama simba aungurumaye, huzunguka zunguka akitafuta mtu amfanyaje, ambariki. Anasema kwa sababu tumekuja kwenye mahakama mbele ya hakimu, adui anayeleta mashtaka anaitwa nani? Anaitwa Ibilisi. Ibilisi anatengeneza mashtaka mbele zako ili haki yako inyang'anywe. Lakini walio wabishi ni wale ambao wamekuja kwa hakimu wa haki. Hatuendi kushtaki Ibilisi kwa mganga wa kienyeji. Nimedhulumiwa afya na Ibilisi, nampelekea mganga wa kienyeji, baba yake wa Ibilisi. Unatarajia nini? Tunapoileta kesi mbele ya hakimu wa haki ambaye tumemuona kwenye Isaya 33:22, huyo aliye hakimu wa haki ni baba yetu. Kwa kifupi, tumekuja kushtaki kwa hakimu ambaye ni baba yetu. So kesi ikija, kwanza kashaegama upande wako, anasema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna jambo gani gumu nisiloliweza? Kesi iliyokuleta hapa mshua anaiweza. Na kwa sababu hiyo kesi ikipata ufumbuzi, maisha yako yamekaa kwenye mstari. Haleluya. Tumesoma kwenye kitabu cha Yohana 11 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inataja juu ya mtu mmoja anaitwa Lazaro. Biblia inasema Lazaro alikuwa anaumwa, mgonjwa kabisa. Na anasema akiwa mgonjwa taabani, ujumbe ukatumwa kwenda kwa Yesu. Nirudishie pale 11:1. Weka pale. Nataka uone kitu hapa, kuna kitu katakusaidia kuelewa, so utakuwa strong enough unapoangalia ya maandiko. Anasema basi mtu mmoja alikuwa hawezi, anaitwa nani? Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariam na Martha dada yake. Mstari wa pili anasema ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Mstari unaofuata, angalia mstari unaofuata, anasema hivi: basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake nani? Yesu, wakisema, Bwana, yeye Umpendaye hawezi. Nilipofika hapa wakati najifunza hili somo, nilitafakari mara kadhaa. Anasema huo ujumbe unapomfikia Yesu, wanamwambia rafiki yako Lazaro unayempenda hawezi. Amen. Nikawa nawaza vitu vingi. Nasema kumbe ninaweza kuwa rafiki mpendwa wa Yesu na niwe naumwa. Haleluya. Now, nataka nikusaidie kuclarify vitu vichache mwanangu ulioko hapa. Wako watu wamekuaminisha juu ya mapito unayoyapitia kwamba wewe ni mtenda dhambi, ndio maana unapitia hilo tatizo. Wako watu walipoijua changamoto unayoipitia wakasema hayo yamekupata kwa sababu ya dhambi. Nimkosea Mungu, umenajis madhabahu, ndio maana unapita kwenye hii shida. Umetenda dhambi, ndio maana unapita kwenye hii shida. Lakini maandiko yanasema Lazaro anaumwa, na Lazaro ni rafiki mpendwa wa Yesu. Kwenye level hata wanapotuma ujumbe wanasema rafiki yako unayempenda Lazaro hawezi. Kumbe inawezekana leo wanakuita tasa, wanakuita mgumba, na bado wewe ni rafiki wa Yesu. Inawezekana leo hauna kazi, wewe ni rafiki wa Yesu. Inawezekana hujaolewa at that age, wanakuambia haiwezekani katika umri huo hujaolewa, kuna laana ya ukoo. Mimi nimekuja kukuambia kitu cha tofauti hapo. Siongelei kuhusu laana ya ukoo, nimekuja kuongea regardless unapita kwenye situation gani, wewe bado ni rafiki wa Yesu. Marafiki za Ayubu walipokuwa hawaujui uhusiano wa Ayubu na Mungu, wakati wa mapito ya Ayubu walisema nini? Sema ametenda dhambi. Akasema hapana, hawezi kupita kwenye jambo hili, huyu ametenda dhambi. Lakini mwamba alikuwa hajatenda dhambi. Kumbe tunaweza kupita kwenye wakati mgumu na hatujatenda dhambi. So mambo ya kunyoshea watu vidole kwa sababu ya matukio wanayoyapitia, aidha wameshare na wewe au umejua, kuanzia kwenye ibada hii yaishie hapo, uweke nukta hapo. Lazaro alikuwa mpendwa wa Yesu, lakini aliumwa kwenye level ambayo alikuwa hawezi kabisa. Weka ule mstari unaofuata pale chini ya huo wa tatu, mstari wa 4 weka. Angalia kile Yesu anajibu anapoambiwa rafiki yako hawezi. Tena rafiki mpendwa, anajibu nini? Biblia inasema naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. I was like, what? Ugonjwa huu ambao Yesu anapelekewa taarifa ya kwamba rafiki yako hawezi, anakaribia kufa. Yesu anasema ugonjwa huo sio wa mauti, ila ugonjwa huu ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, na mwana wa Mungu apate kutukuzwa kwa ajili ya hilo. Nikawa nawaza kwamba ni matukio mangapi unayapitia kwenye maisha yako, na wakati mwingine mpaka wewe unajishuku kwamba inawezekana kuna kitu sijafanya sawa sawa, mimi ninamkosea wapi Mungu? Kumbe kuna vitu havijatokea kwenye maisha yako kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kuna vitu havijafanyika kwenye maisha yako ili mwana wa Mungu atukuzwe kutokana na hilo. Sio kitu rafiki, lakini mapenzi ya Mungu ni lazima yatimizwe. Haleluya. Lazaro anaumwa, wanaopeleka ujumbe wanaambiwa ugonjwa huo sio wa mauti. Swali la kujiuliza, pastor, alikufa akufa? Alikufa. Yesu amesema ugonjwa huu sio wa mauti. Tukiondoka tunavyopeleka taarifa kwa wakina Martha, tunasema Yesu ametuhakikishia ugonjwa huu sio wa mauti, kuleni enjoy. Wanasema afadhali kama amejibu hivyo na huyu ni rafiki yake kweli. Ile wanakata tonge, wanasema wanarudi kumwangalia, sema wewe hivi mmemkuta Yesu?
Amesemaje? Amesema ugonjwa usio wa mauti, ila kwa ajili ya utukufu wa Mungu na mwana wa Mungu apate kutukuzwa. Maana hali inazidi kuwa mbaya. Haleluya. Yaani kuna mtu hapa anakuongelesha situation unayoipitia, halafu unanisikiliza unavyosema eti changamoto yangu ni kwa utukufu. Unasema pastor, are you crazy? Unayajua mapito unayoyapitia mimi. Unasemaje ni kwa utukufu? Unasemaje ili mwana wa Mungu atukuzwe? Mwana wa Mungu anatukuzwaje wakati mimi napita kwenye wakati mgumu? Jibu ni ndio. Hata kama unapita kwenye wakati mgumu, kama utukufu wa Mungu ni lazima udhihirike kwa hicho unachokipitia, utakipitia. Yesu akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Hakuna cha kuepuka kikombe. Haleluya. Kikombe hapo hakiepuki. Akasema mara ya kwanza, akasema ya pili, akasema ya tatu. Ngoma iko pale pale. Hakuna kuepusha kikombe. Pita, kwa maana hiyo show. Sasa nikawa na tafakari kwenye haya maandiko. Nasema hivi, huyu Yesu anayesema ni kwa utukufu wa Mungu, mbona huyu mtu kafa? Inakuwaje sasa? Tunahubiri, tunawahubiriaje washirika? Kwa sababu kikawaida ilibidi Lazaro asife ili tuje tuhubiri tuseme mnaona Yesu aliposema ni kwamba kwa ajili ya utukufu, ugonjwa ulimshika sana lakini hakufa. Sema amen, watu amen. Inakaa vizuri. Unawahubiria watu ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu na mwana wa Mungu apate kutukuzwa, mtu kafa. Kwa hiyo kabla ya kufika huko, nina hakika kulikuwa na shughuli pale nyumbani kwa kina Martha, kati ya aliyetumwa kupeleka ujumbe kwa Yesu kabla hawajashughulika mambo ya kwenda kumzika mtu. Lazima pale Martha alikuwa na washikaji zake, oya njoo. Kama kuna vijana wanakaa hapo nyumbani, njoo samani. Tulimtuma huyu aende kwa Yesu, hajafika. Hajafika kwa Yesu, niamini mimi. Atakuwa amefika, wanda alisemaje? Alisema Yesu, hapana, hajafika. Kwa nini afe? Na ni rafiki mpendwa. But guess what? Nikaendelea kusoma haya maandiko, nikafundishwa kitu cha tofauti. Yesu alikuwa anayo mission ya kuwajulisha Wayahudi juu ya uungu ulioko ndani yake. Na maandiko yanasema wiki kadhaa, miezi kadhaa nyuma, Yesu akiwa kwa Wayahudi, Wayahudi walimshikia mawe kwa sababu yeye amesema na Mungu ni wamoja. Wamemtimua na mawe. Sasa anataka Wayahudi wajue kama yeye ni Mungu. Tunafanyaje kwenye show kama hiyo? Yesu wakati anatafuta cha kufanya, ndio analetewa habari kama rafiki yako Lazaro aliyoko Uyahudini anaumwa. Nina hakika Yesu akasema hii show ndio nilikuwa naisubiri. Akaambia huo ugonjwa sio wa mauti, lakini ndipo alijua atavuta. Ila anataka kuwaonyesha show Wayahudi wajue yeye ni Mungu. Alikuweko kwao akafanya mambo makubwa, wamekataa. Anasema ninataka nipige tukio moja, wote wataniheshimu. Haleluya. Uko wakati Mungu kwenye maisha yako ataachia pigo moja takatifu, wote wanaokudharau watajua wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Ninakuombea kabla adui zako wafe, hilo pigo litokee. Kabla ya waliokudharau wafe, hilo pigo litokee, ili wapate kujua wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Hebu sema amen. Alipoambia hayo maneno, Yesu akakaa siku mbili zaidi baada ya kuwajibu wale watu walivyoondoka. 2 days amekaa. Kafa. Alivyokufa Yesu akapiga kimya. Alafu baada ya siku mbili jamaa ashakufa, Yesu akawashtua wanafunzi akasema, wewe tuenze tu ni Uyahudini. Haleluya. Nampenda Yesu sometimes ukisoma kwenye Biblia you feel proud of him. Haleluya. Anaambia sasa hivi twenzetu. Sasa wanafunzi wanayo kumbukumbu, wanajua huyu alitaka kupigwa mawe juzi kati hapo. Saizi aliambiwa habari ya Lazaro na alikuwa anajifanya anampenda Lazaro, hajaenda wakati anaumwa. Wakati huyu ni anaponyaga wagonjwa, anataka kwenda wakati wa kifo. Wakamkumbusha. Niwekee Yohana 11 mstari wa 8. Wakafikiri labda Yesu amepoteza memory. Haleluya. Wanajaribu kumrudishia memory akumbuke kitu. Weka pale. Biblia inasema hivi, wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, juzi juzi tu Wayahudi walikuwa wakitafuta kukupiga kwa mawe, nawe unakwenda huko tena?
Haleluya. Yaani ni kujaribu kusema, unajua unavyosema rabi, you humble. Ingekuwa kimtaa unasema oya, acha kuzingua. Juzi wanataka kukubutua, kwa sababu ni mtu mzito. Sema rabi, juzi tu walitaka kukupiga mawe, tunaendaje huko tena? Wao wanaangalia issue ya mawe, Yesu anaangalia kusudi. Haleluya. Nataka nikufundishe hii uelewe. Mungu akiwa analo kusudi juu ya jambo fulani, ana uwezo wa kutengeneza lolote hata ambalo hali make sense ili hilo kusudi litimie. Yesu anawatafuta Wayahudi hapa wamheshimu, wajue yeye ni Mungu, wamtukuze. Anasema subiri show. Jamaa wanasema hapa kwa kifupi, tukienda utaenda kupigika tena. Hayo mimi sina hata kazi nayo majibu yake Yesu. Nataka twende mbele zaidi ukaone kile kilichotokea. Nilipokuwa nasoma hili andiko, nilisoma hiyo sura nakumbuka kama mara 10 hivi. Namaliza narudi tena juu. Namaliza narudi tena. Namaliza narudi. Najiuliza ni kwa nini? Ni kwa nini alisubiri 2 days baada ya mtu kufa? Kwa nini? Nikajiridhisha kwamba kama Yesu angeinuka ile siku aliyokuja kupewa taarifa, angefika pale Lazaro kafa. Na kama angefika Lazaro kafa, swali nililojiuliza nisema, wewe unawahitaji Wayahudi wakujue kama wewe ni mbabe, wewe ni Mungu, si ungefika hiyo siku ya msiba watu wamejaa hapo, au ufike wakati anaumwa umponye? Nikawa natafakari hivyo vitu, nikapiga hesabu nikasema, hiki Yesu akajua nikienda leo huyu kafa leo nimfufue, watasema alikuwa amezimia. Alikuwa hajakata moto vizuri. Unaelewa kuna mtu anapelekwa mochwari na mkienda mochwari msema yani bado wa moto. Kwa hiyo angefika Yesu anamkuta jamaa pale apige pawa ainuke. Akasema kukata moto, huyu sio Mungu, tuliwaambia lete mawe. Hey. Akasema hapana, hii ngoma ngoja izime kabisa. Akakata moto kabisa. My dear brothers and sisters, iko mipango hivi tunavyozungumza imekufa. Na unajiuliza Yesu yuko wapi? Mbona mimi ni mwaminifu? Mbona mimi ninajitoa? Ninatoa sadaka, ninahudhuria ibada, mimi ni muombaji mzuri. Kwa nini ndoa yangu inakufa? Kwa nini biashara inakufa? Yesu anasubiri ife, ife, ife tena, ili akipiga tukio wawe na uhakika kwamba waliona ilikwisha, ikaisha, ikaisha. Nimesikia shuhuda za mtu anasema, mimi na mke wangu tuliachana tukakaa miaka zaidi ya 10. Siku nyingine tukakutana tukazungumza, mama yenu huyu hapa. Sasa kwenye ndoa hiyo pastor ambayo imekufa almost 10 years, kuna mtu hana taarifa tena? Kuna mtu hajui hiyo? Kila mtu mtaani anajua. Acha tu ya miaka 10. Kwa maisha tulivyo leo, ukiachika leo, kesho huo mtaa na Facebook za huo mtaa na Instagram za watu huo mtaa wote washajua ushaachika. Kwa nini? Kwa sababu ndicho wanachotamani kitokee kwako. Anytime unapopita kwenye jambo lolote baya, ndio vile watu wanavisubiri. Kuna watu wamekaa standby huko kuona free church inafungwa milango, tunabadilisha majukumu hapa, tunaanza kuuza chuma chakavu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani kuna watu wamekaa. Mtumishi wa Mungu Ambwene, kuna songi moja amepiga mzee, wako kwenye mangojeo yao, wamenuna, wamekunja sura, wana hasira nami, kinachowafanya wasinizuru ni kwamba hawajapata sababu, wanahesabu hatua zangu, nikose waninase, usiache mguu usogezwe, ninase kwenye mitego yao, sijui nini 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 kinene sipajua.
Haleluya. Kuna watu wamekaa standby wanasubiri anguko lako. Wamekaa standby wanasubiri kufilisika kwako. Unless Jehova ameondoka kwenye kiti cha enzi. Lakini kama Jehova yu hai, bado yupo kwenye kiti cha enzi, mabaya hayatakupata wewe na uzao wa tumbo lako, maana Bwana bado ameketi katika kiti cha enzi. Hebu tingisha jirani yako, mwambie mabaya hayatakupata wewe katika jina la Yesu Kristo. Niliwafundisha nikawaambia, kama kuna mtu anakuchimbia wewe shimo, achimbe shimo fupi, maana ni yeye atakayetangulia kwenye hilo shimo. Wanaoelewa wangempigia Yesu makofi ya kueleweka ya kwamba mashimo yote yanayochimbwa sio mashimo yetu, makaburi yote yaliyochimbwa sio makaburi yako, ugonjwa wote ulioandaliwa sio ugonjwa wako, katika jina la Yesu Kristo. Piga kelele, sema amen. Sisi hatukatai watu kutuchimbia mashimo, ila wachimbe mafupi. Apewe sifa Yesu. Sisi ndio wale ambao hata tukitumbukia kwenye hilo shimo, unavyotufukia ndio tunapanda na huo mchanga. Unaporusha mchanga tunapanda nao, tunapanda nao, tunapanda nao, tunapanda nao, tunapanda nao. Unatushtukia tuko nchi kavu. Kuna watu hawajaelewa hapa. Wewe sio type ya kufa kizembezembe. Wako waliokufa kizembe, lakini hiyo ni wrong number. Ndiyo maana wachawi wamejaribu wameshindwa, mapepo yamejaribu yameshindwa. Wanakuita dada mwenye mapepo, lakini hawawezi kukuua. Mapepo yamekuja na bado umesurvive. Nami ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba hautakufa bali utaishi ili uyasimulie matendo makuu ya Jehova. Kama unakubali sema amen. Hey. Anasema hivi, akapeleka habari yule rafiki yako tayari kishaeleweka, njoo hajaja. 2 days kafa. Yesu anamwambia twendeni. Watakupiga mawe, twenzetu. Nikawa natafakari kwa nini aende saizi. Kumbe alitaka kwanza wamuweke kaburini. Nyi Wayahudi si mmekataa mimi sio Mungu, si mnao waganga wa kienyeji, wakamfufue basi. Waganga si washashindwa, mimi mmekataa sio Mungu, muwekeni kabisa kaburini. Wakaweka kaburini. Siku ya kwanza jua likazama, siku ya pili jua likazama, siku ya tatu wameweka matanga, wanataka kugawana nguo za Lazaro. Siku ya tatu ni siku ya matanga, wanataka wapige pasu. Maandiko yanasema wakiangalia kwa mbali namna hii, wanaona chuma kinaingia pale kilipofukuzwa, chuma kinarejea pale walipokitimua, pale pale walipomfukuza mwanaume anarejea pale akiwa na confidence za kutosha. Anasema walipoangalia. Hebu weka hapo, weka Yohana 11, weka mstari wa 30. Weka mstari wa 30 chap kwa haraka, mstari wa 30 faster kwa haraka. Angalia, Biblia inasema na Yesu alikuwa hajafika ndani ya kijiji, lakini alikuwa akaliko pale pale alipomlaki Martha. Twende chini yake mstari wa 31. Basi wale Wayahudi, hawa ndio Yesu anawatafuta. Ukiona pameandikwa Wayahudi, barikiwe kwa jina la Yesu mwanangu. Hawa ndio Yesu anawatafuta, hawa waliomshikia mawe. Hiyo show yote aliyojichelewesha ni kwa ajili ya Wayahudi. Na yeye alipokuwa bado hajafika kwenye ile nyumba, yuko mbali tu, Martha akasikia Yesu yupo. Martha akachomoka mbio, anaenda kwa Yesu. Alipokuwa anaenda, Wayahudi waliokuwa pamoja na Mariamu nyumbani wakimfariji, walipomuona jinsi alivyoondoka upesi na kutoka, wakafanyaje?
Wakamfuata Wayahudi ambao Yesu ndio alikuwa anawataka. Wakamfuata, wakamfuata huku wakidhania ya kuwa anakwenda kaburini. Nisikilize mwanangu, kuna watu watadhaniwa wanaenda makaburini, kumbe wanaenda kwenye ufufuo wao. Wengine wanafikiri unaenda kupotea, kumbe unaenda kuinuliwa. Wengine wanafikiri unaenda kumalizwa, kumbe ndio unaenda kuchipua. Hiyo neema itembee na maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Wanaoelewa wamshangilie Yesu kwenye kanisa hili. Piga kelele, sema amen. Wayahudi, sema Wayahudi. Barikiwe kwa jina la Yesu. Wayahudi wakasema, mbona Martha ametoka nduki? Wakasema, huyu anaenda kaburini. Barikiweni kwa jina la Yesu. Haleluya. Wakasema, anaenda kaburini, tumuungie. Wanamuungia Martha. Ile kumuungia, wanashangaa haendi njia ya kaburini. Haleluya. Wanashangaa haendi kaburini. Wanaona uelekeo anaoenda ni uelekeo aliko mwanaume wa wanaume. Wanaona anaenda uelekeo wa mti wa uzima. Jiwe lililo hai. Hilo ni jiwe kuu la pembeni. Huyo ambaye alikufa akafufuka. Huyo ambaye tunamtaja kwenye ibada hizi ya kwamba ni mwokozi wa ulimwengu. The Bible says his name is above all the names. He is the King of Kings. Sijui nazungumza na watu wangapi. Biblia inasema Wayahudi wakamfuata. Walipofika, ninajua kwenye mazingira yale Yesu alipiga kijicho fulani hivi kwamba wamekuja na Wayahudi hawajaja. Akaona wamejaa na Wayahudi kwenye 18. Akasema hii ngoma ndio nilikuwa nawataka waje. Shusha mstari wa 32 hapo. Angalia mstari wa 32. Biblia inasema nini? Faster, pastor. Anasema basi Mariamu alipofika pale alipokuwepo Yesu na kumuona, alianguka miguuni pake. Akamwambia, Bwana, kama ungalikuweko hapa ndugu yangu hangali kufa. Weka nukta hapo. Ndugu yangu hangali kufa. Haya maneno anayasema nani? Mariam. Anamwambia Yesu, lakini kushoto, kulia na nyuma wako Wayahudi, kwamba ungekuwepo asingekufa. Yaani mazingira yanayotengenezwa ni lazima kifo kitajwe hapa ili tumjue mbabe wa kitu kinaitwa kifo. Unataka kujua kama Wayahudi walisikia au hawakusikia? Weka mstari wa 33. Basi Yesu alipomuona analia, na wale waliofuatana naye wanacheka. Hey, I love this. Yesu alijua, in order for me to get these people, let them cry before. Wakilia itakuwa imewauma, alafu watamtafuta wa kuwanyamazisha. Alafu nikiwanyamazisha kuanzia leo, saluti. Haleluya. Hao hapa Biblia inasema hivi. Sogeza mstari, tusogeze 36, muda hautoshi. Weka mstari wa 36. Biblia inasema hivi, mstari wa 36. Basi wanani? Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyo. Anasema Mariamu hapo, anasema Martha. Nani anayesema? Hawa ndio wale ambao walimshikia mawe Yesu. Kuna mtu mwingine anasema, pastor, walimshikia mawe wapi? Niwekee Yohana sura ya 10 mstari wa 30. Chap. Weka. Weka, weka, weka. Weka, weka, weka pastor. Mimi najisikia kama niache kuhubiri. Haleluya. Angalia kilichowafanya wakamshikia Yesu jiwe. Hiyo kauli, mimi na Baba tu. Wayahudi wakasema, au mimi sija, labda waliuliza, wewe umesikia vizuri? Hapana, sijasikia. Wewe unasema umesikia. Anasemaje? Yeye na Baba, yani yeye na Mungu wa moja. Huyu kazaliwa na fundi seremala. Yeye na Baba moja. Hebu angalia mstari unaofuatia kilichofuata, 31 chapo. Anasema ni 31. Anasema basi Wayahudi wakaokota hela. Wakaokota nini? Yaani Wayahudi walikuwa hawarembi. Umewavuruga mara moja. Na kuna watu wanafikiri haya ni mawe ya kiroho, kwamba yalikuwa yamezungushiwa sponge.
au yamefungwa kigodoro. Kwa hiyo wanataka kumpiga ili kumshtua. Haleluya. Sema jiwe. Wanaume wakachukua jiwe. Unaelewa yale ndugu yangu, kama yale ya Mwanza. Jiwe limevunjwa tu limechukuliwa. Yaani Wayahudi hawalembi. Haleluya. Umenielewa sijui? Linaitwa gangaruma. Amen. Kule kijijini tunaita magangaruma. Jamaa waliposikia story ya mimi na baba tu umoja, mstari uliofuata wakaokota mawe. Sasa hii michezo ya kujifanyaga Mungu sisi ndio hatukubaliani nayo. Haya, oya, chukua jiwe, chukua jiwe. Wanafunzi wakamchukua Yesu. Tuondoke mwanangu, atakumaliza. Yesu alivyoondoka, aliondoka huku anayo mission ya kwamba hawa lazima waniheshimu. Now this time weka rudi pale kwenye Yohana 11. Sasa this time around rudi pale tulikuwa mstari wa 36. Huku sasa tumerudi kwenye show ambayo anataka kuwaonyesha hawa yeye ni wa viwango gani. Haleluya. Anasema basi Wayahudi wakasema angalieni jinsi alivyompenda. Twende mstari wa 37, shuka faster. Anasema bali wengine wao akasema, je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya huyu asife? Ndio maana mwanzoni nilikwambia kama angemponya Lazaro asife isingekuwa na kiki. Kwa nini? Kwa sababu wanayo shuhuda ya mengine aliyoyafanya, ashafumbua watu macho, ingekuwa sio issue. Akasema siji. Kuna vitu Yesu ameacha kwenye maisha yako, sio kwa sababu haoni, ameacha ili vipotee kabisa, ili wambea na mashankupe na vikabaroho waongee yote. Haleluya. Kuna mtu ananifuata hapa? Ili Yesu, nisikilize wanangu, haiwezekani shetani aseme na Mungu aseme, mbea aseme na Mungu aseme. Mungu hawezi kujibishana na mshankupe. Haleluya. Yeye akisema ndio, hakuna takataka inayoweza kubadilisha hiyo kauli. Ndiyo sababu ataacha kwanza takataka ziongee. Hao wanaoongea juu ya maisha yako leo, wacha waongee. Kwa nini? Kwa sababu ikifika mwisho wa kuongea kwao, watakuwa hawana tena cha kuongea juu ya maisha yako. Mshua atakuwa ameduplicate vitu kwenye kiwango cha tofauti. Hiyo time hawatasema tena. Zamani mimi watu walikuwa wananiambia maneno ya kunisema sema kule Tabata. Wakati nakaa Tabata walikuwa wanasema hivi, kwanza huyu anaonekana hata kwao hawana hata chakula kizuri, ndio maana anaonekana hivi. Yaani walikuwa wananisemea kuhusu chakula. Haleluya. You can imagine nilikuwaje. Tabata Aloma mwanangu. Nilikuwa naishi life gani? Mpaka ogopa mtu anayekusimangia. Yaani mtu anayekusimangia chakula ni mtu ambaye amekushusha mpaka level ya mwisho kabisa. Ndio unasimangiwa kuhusu chakula. Unasikia umeenda kwa, alikuja kwetu kula tu. Akisha shiba huyo ndio kawaida yake. Yaani hicho ni kiwango umeshushwa mwanangu mpaka umeshushwa tena. Sasa Mungu hawezi kuruhusu mtu akusimangie chakula afu naye Mungu aseme hapana, nitampa chakula, hana jeuri, nitampa chakula. Huwezi kumpa, nitampa chakula. Kile. Huyo ni Mungu tena jamani. Hao wote inabidi waseme maneno wamalize. Wakayamaliza yote. Huyo mwanangu wa Tabata anaitwa Nyoni alisemaga hayo maneno yakaisha yote. Mbingu zimekimya, vitu vimekimya, Nyoni peke yake anatamba. Tabata Aloma pale. Wewe utarudi ulikotoka kijijini. Nasema jamani, kimoyo moyo sasa mimi nitarudi kijijini vipi? Na amesema utabarikiwa kijijini, utabarikiwa mjini. Sasa mpaka nirudi kijijini vipi? Hizi za huku. Haleluya. Hivi wewe unafikiri hiyo ahadi ya kubarikiwa mjini wameandikiwa kina nani? Walokole wa kanisa fulani tu, si ndio? Kwa sababu ya shuhuda wanazoshuhudiaga. Haleluya upande huu, haleluya Bwana amenipa. Hey. Unafikiri kwa kweli ni wale wenzetu? Na hata wewe Jumapili uji hapa unakimbilia pale pale, nilisikia wanashuhudia wamepata nani, niende kwenye hiyo madhabahu. Utasugua gaga. Haleluya. Utasugua tu gaga. Mshua akijua nimenyamazisha vitu, ananyamazisha mpaka plani zake zikae sawa. Haleluya.
Uko wakati Mungu anakunyima gari msichana, sio kwa sababu hawezi kukupa gari, anakunyima gari kwa sababu adui ashakutengenezea ajali. Adui alijua mwaka huu unapata gari, yani mwezi unaofuata akakutengenezea kabisa ajali. Mungu anachungulia mbele, akaona huyu anaenda kufia pale, simpi gari. Ndio ile unashangaa, barikiwa Bwana. Ndio ile unashangaa, ulikuwa unatembea kwa mguu, unasikia eti mtu amegongana uso kwa uso na gari. Sasa amegongana uso kwa uso na gari. Hiyo issue haikuwa ya wewe, ilikuwa ya gari na gari. Ila mshua alivyokuchomoa ndio amekusogeza sehemu uone hiyo ajali ya gari. Haleluya. Ndio maana umenyimwa gari. Kuna mtu hapa ulikusudiwa uwe umepata kiwanja, lakini Mungu alijua hicho kiwanja unauziwa kwenye uwanja wa jeshi, mama unatoboa. Haleluya. Uwanja ushapangwa kabisa, unauziwa wa jeshi. Mungu akachukulia mbele namna hii, akaona wanajeshi wanapima viwanja vyao. Bup, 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 bup. Halafu wewe umekuja umeuziwa lile eneo. Mbingu zikasema, hey, mwanangu huyu hata vichula chula vitatu hapigi. Akafunga huo mlango. Ndio unasikia ninamshangaa Yesu. Mipango yote ya kiwanja ilishakuwa imekaa. Sijui Yesu. Hakuna biashara ya sijui Yesu. Mwana wa Mungu, chochote kinachofanyika kwenye maisha yako was planned na mbingu kwa ajili yako. Hakuna kubeti mbele za Mungu. Hatubeti sisi hapa. Haleluya. Hakuna kubeti hapa. Hapa mwana wane ni vitu vimeshapangwa. Ingekuwa tunataka kumtumikia Mungu wa kubeti, tuko hapa leo. Haleluya. Hapa tupo kwa sababu mshua wa hapa ana uhakika ya kwamba mipango yetu lazima itatokea. Hata kama sio leo itatokea tu, iko pale. Hata kama sio kesho itatokea. We mtu anayekupima leo mwambie, kwani unakufa kesho? Subiri. Mtu anasema mbona uolewi? Kwani wewe unakufa leo? Kaka, au ni wewe unataka kunioa? Yaani mdada mwenzio anauliza mbona uolewi? Anataka kuoe. Haleluya. Mwanaume mzima na ndevu unamuuliza mtu mbona uowi? Mbona uowi? Mbona uowi? Oa, oa. Akuoe wewe. Mimi kama mchungaji najua hapa kuna barua za wanangu zimeandikwa, binti amekataa. Wewe unasema mbona haoi na akakataliwa? Afanye nini? Akuoe wewe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe bado sijapata barua, kaandika barua. Haleluya. Andika barua wewe uoe, acha kuegemea kwenye somo. Apewe sifa Yesu. Sema siku Mathayo siku moja alinifuata ofisini. Sababu amesema acha niseme nimalize. Haturuhusiwi kusema siri za washirika kwa sababu Mathayo mwenyewe ameitikia vile kwa sauti nikaona. Mathayo akaniambia, baba, kuna binti yako mmoja na nataka nimuoe. Nikasema hamna shida mwanangu. Yuko hapa kanisani ni kutoka kanisa lingine? Akasema yuko hapa hapa. Nikasema very good. Nitajie jina. Akanitajia jina. Yaani unajua ile, unajua kikawaida unaweza ukatajiwa jina kama uliinama hivi kumsii Bwana. Unainuka kwanza kumwangalia ufikiri labda amekosea herufi. Nikasema mwanangu nataka kumuoa nani? Akasema Nikasema okay. Unajua ukiwa mchungaji lazima pia uwe na hekima, huwezi kujiamulia. Kwa nini? Alisema nataka kumuoa mtu na anayetaka muoa ni binti yangu. Akasema hamna shida. Sasa kwa sababu ilikuwa ibada imemalizika tu. Nikasema kwa sababu bado watu hawajatoka na yeye nimemuona hapo, ngoja tu nimpigie. Chwa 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 chwa. Mwanangu sema njoo ofisini. Mwanangu kaja ofisini. So amekaa. Nikasema unajua kuna vitu vingine havihitaji kupepesa muda mrefu. Mwanangu anayo maono. Anayo maono, anataka aandike barua. Sasa mimi unajua sasa nyote ni wanangu, kwa hiyo kuna zingine nasema tu tumalize tu haraka haraka mpaka achezee wino nini. Basi mwanangu akaniambia hivi, sasa baba hamna shida kama anaandika barua, lakini anisaidie hela ya lunch kwanza hapa Kabla ya kunani. Mathayo akaruka mpaka lunch tena. Hata bado sijaandika barua. Akasema sasa Mathayo, unataka kuoa mwanangu, lunch tu kununua. Kwa hiyo nikamwambia Mathayo kisa andika we barua tumpe huyo mtu. Mathayo alipoenda hadi leo ninapoongea hapa, huyu hapa hajaleta barua. Hajaleta barua. Haleluya. Alipima kina cha maji, akaombwa lunch. Unajua kuna tofauti mtu akikuomba lunch na mtu akisema ninunulie chakula cha mchana. Unajua chakula cha mchana ni kitu kingine, lunch ni kitu kingine. Usije ukachanganya hivi vitu viwili. Chakula cha mchana unaweza kwa ugali, maharage, nini, hiyo ni chakula cha mchana. Haleluya. Mtu akisema lunch ndio hiyo ilimkimbiza Mathayo. Haleluya. Ndio maana lunch ukibakiza wanakupa ubebe kwenye kitu kinaitwa lunch box. Lakini chakula cha mchana kinafungwa kwenye foil la take away. Hiyo ni vitu viwili tofauti. Haleluya. Mwanangu alikimbia hajarudi hadi leo. Hivi niliishia wapi kwenye somo? Haleluya. Niliishia wapi? Alifanyaje? Hebu sema hapa kwenye mic mdogo, niliishia kwenye
Yesu akawa ameenda pale kwa Mariamu. Mariamu alimfuata Yesu alipokuwa.
Ha, sawa. Sasa Mariamu alivyoenda pale na Wayahudi wakaja, tumeona pale ambapo Wayahudi wanasema hivi, wengine wao wakasema huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya huyu asife. Kwa lugha rahisi, wao wanataka kitu kifanyike simple, Yesu anataka kucomplicate ili avune roho hapo. Iko mission hapo inatakiwa ifanyike. Kuna muujiza wako mwanangu unachelewa kwa sababu Mungu anataka unapotokea huo muujiza watu wengine wamjue Yesu wako. Kuna kitu kinachelewa kwa sababu kimebeba na roho za wengine kumjua Yesu. Jamaa wanahoji hapo. Weka mstari unaofuata. Angalia mstari unaofuata. Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Apewe sifa Yesu. Twende. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Hebu nikuulize kitu hivi rahisi. Unafikiri wakina nani walikuwa wanaondoa jiwe? Ni Wayahudi. Nani tena? Yaani hapo ni mwendo wa Yesu na Wayahudi. Hawa ndio walimshikia jiwe, saizi wao ndio wanashika jiwe kulisogeza pembeni. Haleluya. Sio washike jiwe kumpiga Yesu. Saizi ni order. There is a time watu watakuwa wanapokea order na wanafanya vitu na wewe waliokukimbiza. Hawa ndio waliomkimbiza Yesu kwa mawe, hawa ndio wanaopewa order. Hapo rudisha ile andiko mtumishi wa Mungu. Ninapenda hayo maneno, hayasemi Yesu akawaomba akawaambia. Rudisha tafadhali mtumishi wa Mungu pale kwenye lile andiko. Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Mstari unaofuata. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wa wakina nani? Ndio hii uelewe, hawakuwa watatu, hawakuwa wanne, hawakuwa watano. Kwa nini walikuwa mkutano? Kwa sababu wanayo reference kwamba tulimfukuza huyu kwa mawe, amekuja tena kufanyaje? Twenzetu wakiwa wanaenda standby kujua achanganye faili wachukue tena nini? Mawe. Mkutano umejaa pale. Yesu anasema, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria, nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Kwa nini wapate kusadiki? Kwa sababu kwenye Yohana 10:30 na 31 hawajasadiki wakamshikia mawe. Saizi anasema wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Mstari wa 43. Naye akiisha kuyasema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo nje. Mstari wa 44. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia wakina nani? Akawaambia Wayahudi, mfungueni mkamwache Aende zake. Now watch this. Watch this. Plani ya Mungu juu ya Lazaro ilikuwa kuwapata Wayahudi. Anataka Wayahudi waamini kwa sababu aliwaambia kwenye Yohana 10:30, mimi na Baba tu mmoja, wakakataa. Anataka waamini. Kwa hiyo inabidi Lazaro afe ili akifufuliwa hawa mkutano waamini. Baada ya huo mstari nihitimishe kwa kukusomea andiko la mwisho la Yohana 11:45. Je, Wayahudi waliamini? Hawakuamini? Angalia hapo. Basi wengi katika Wayahudi waliokuja kwa Mariamu na kuyaona yale aliyoyafanya. Rejelea tena kusoma mstari wowote. 1 2 3. Umenielewa? Now, hiki kwenye mstari wa 45 ndio Yesu alichokuwa anakitafuta. Kwa hiyo wewe ukimwangalia Lazaro kwa ugonjwa wake ukajifananisha na ugonjwa wako, ukasema kwa sababu Lazaro aliugua akakaa siku mbili akafa akafufuliwa, na mimi nimekaa siku mbili nitakufa nitafufuliwa. Mwambie jirani yako kesi zetu ni tofauti. Haleluya. Hapa plani ilikuwa ni kuwapata Wayahudi waliokuwa hawaamini ili waamini. Nataka nikutangazie mwanangu uelewe, tunaweza kuwa sote tuko kanisani, wote tuna matatizo yanayofanana, lakini kesi zilizopelekea matatizo yafanane ni tofauti. Acha kukaa kanisani kujifananisha na mtu. Tumekutana kanisani, tunazo changamoto zinafanana, lakini kesi zetu zilizopelekea changamoto zifanane, kesi hizo ni tofauti na majibu ni tofauti na lengo ni tofauti. Wengi wanaopoteza focus kanisani ni wale wanaokuja kanisani wanaanza kujiambatanisha na waliokutana nao kanisani kwamba sisi matatizo yetu yanafanana. Nisikilize, unaweza kuwa una kazi akawa hana kazi, but hizi kesi ni kesi mbili tofauti. Wewe inawezekana hauna kazi kwa sababu ulimjibu vibaya bosi. Wewe hauna kazi kwa sababu ya mizimu ya ukoo, ila wote hamna kazi. So tunavyoishughulikia issue yako mbele ya hakimu, hatuishughulikii kama issue yake. Tukiwa tunaishughulikia issue yako, tunataka kudili na karakta yako mbele ya boss. Simple like that. Tukiwa tunaishughulikia karakta yako wewe, tunaiapisha mizimu ya ukoo inyamaze kimya ili huyu apate kazi. Hizo ni kesi mbili tofauti. Ukijiungamanisha na watu kanisani kwa sababu wote mna mahitaji ya jambo fulani, utakosa majibu yako. Ndio maana unakaa kanisani unasema mwenzangu kashajibiwa, mimi sijajibiwa. Kwa nini? Ni kwa sababu uombaji wako unaomba kama fulani, wakati kesi zenu tofauti. Haleluya. Wako watu hapa wamenishirikisha changamoto fulani walikuwa wanapitia. Wanajua nikutana nao nawaambia nini. Wako watu nawaambia well, kwa jambo hilo tuingie kwenye mfungo tugonge tatu na mimi nitakusupport. Tuone kama hilo jambo litabaki. Tulivyopiga tatu biashara iliisha pale. Yuko mtu tukikutana naye namwambia wewe nenda kakomae, kaombe juu ya jambo 1 2 3, biashara inaisha. Yuko mtu akija, watu wanakuja siweki hata mkono, namwambia hii fanya hivi, biashara inaisha. Na inakuwa hivyo. Kwa nini? Kwa sababu najua kesi ni tofauti. Leo kanisani tunaenda tu kama kukundi wote. Watu wote wasio na kazi, unasikiliza mwenzako anavyoomba. Baba katika jina la Yesu, oh, na Baba katika jina la Yesu, oh, Baba katika jina la Yesu, moyo wangu Baba katika jina la Yesu, moyo wangu. Nani alikwambia lazima uangalizie maombi? Prayer is a freestyle. Mungu anakusikia vyovyote unavyoomba. Ingekuwa hivyo mabubu wangekuwa wanajibiwa. Bubu anaombaje sasa? Lakini yuko bubu anasikia. Kimwambia tuombe naye anafunika macho. Ila hana sauti ya kusema. Wewe unaendelea Baba katika jina ninavunja hilo. Yeye anavunjaje sasa? Lakini ajibiwi. Anajibiwa.
Mungu anaweza kukupa neema ya kuomba hivyo hivyo ambavyo watu wanakuona hujui hujui, hivyo hivyo ambavyo wanaona kama hujaokoka okoka. Kwanza wewe hujaokoka ili watu waamini umeokoka. Acha kielele cha kujifanya wewe ndio muonyesha watu kama umeokoka. Unamuonyesha nani? Nani ana shida kwanza ya kujua umeokoka hujaokoka? Biashara ya umeokoka hujaokoka, sisi tukikuangalia tutajua tu hata usipotuambia. Tabia zinazo reflect tukikuangalia tunapata mashaka na wokovu. Haleluya. Wokovu una faida. Umeokoka unakunywa pombe tunakushangaa. Hey, umeokoka? Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unakunywa na pombe. Hey! Wewe uliokokea damu ya wapi? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani kuna vitu, ndio sababu naona wako watu mtaani hawajaokoka. Ukiwaambia nimeokoka, wao wenyewe wanaanza kukataa. Hawajaokoka. Kwa nini? Na hivi vitu na ulokole wapi na wapi? Yaani yeye hajaokoka, jioni anaegaba kwenye chocho anafukuzia demu, na wewe uliokoka umechukua namba yake, umechukua namba. Nipe namba, nipe namba. Hasa wanajiuliza hivi, huyu ni mlokole naye huyu? Ndio maana kuna watu tukisema kwenda kushuhudia injili za mitaani hawaendi. Usifikiri wamebanwa, hawajabanwa, ila anashuhudiaje? Yaani tunasema leo tutakuwa Ubungo, ndio mitaa yake. Yaani afike Ubungo umwambie mwanangu imbisha pambio. Kwanza anacheki namna hiyo. Nampenda Yesu wa Galilaya, anasumbukia wenzangu mwampenda nani? Wakati wakitikia. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wakiona unaimbisha sasa, ha! Hey! Na kuna mtu anarudi kwenye simu kuangalia message uliyomtumia jana ya matusi, ipo haipo? Hey, ni mwana anaimbisha. Hebu cheki amenitumia jana hii hapa. Hii. Kuna walokole mnaandika message mpaka unashangaa. Sasa kaokoka. Haleluya. Huyu kaokoka. Umeokoka. Yesu ni Bwana. Unajibu watu kwa kiemoji. Una viemoji vyako vya picha ambazo watu hawajavaa nguo. Umeokoka, Yesu ni Bwana, na unataka kwenda mbinguni kabisa. Tukiimba hapa mwambie Farao una nimeokoka sitarudi tena Misri. Yaani unaposema sitarudi tena Misri, Misri inatoka huko inakuja mbele na we. Hutarudi Misri wapi? Mimi tuko wote hapa tunaenda. Utarudi wapi Misri? Mwanangu umeokoka, Yesu ni Bwana. Kwanza nimalize kwa kusema hivi. Mimi nimemshukuru Mungu sana baada ya kuokoka. Nimekuja kuelewa pia. Ujue wokovu pia unatusaidia kubana budget. Haleluya. Yaani outing ya kilokole ni soda, ni juice. Haleluya. Jelo umeenda sehemu yenye muziki ambayo speaker haionekani, 2000 soda. Basi. Au 5000 Umemaliza. Na mtu utaenda unywe soda 20. Haleluya. Umebana budget. Umeokoka, Yesu ni Bwana, hauongi maana hauna mademu. Unaonga nini? Haleluya. Haleluya. Utaongaje sasa? Yaani tumekatazwa. Haleluya. Umeokoka, Yesu ni Bwana, hauna mchepuko. Kahela unakopata kana kusaidia wewe na familia. Sijui kama naeleweka. Kama una mchepuko tunaanza kujiuliza. Eti huyu Yesu huyu Mnazareti. Haleluya. Kusema cha kweli ibada imeisha. Amen. Lakini niwaambie tu wanangu. Kuna wanangu wa Free Generation wana kasongi fulani hivi wanasema, nani alikwambia safari sijui nini? Mnakajua? Kanasemaje tu neno? Ehe. Rudia hapo, nikufanyaje? Kujikana.
Kuvumilia, kuna neno hapo hadi hiyo ndio issue hapo. Mtu anaweza akajikana, anaweza kuvumilia, inafika mwisho. Is up to you mwanangu. Lakini nimekuja kukwambia ya kwamba hiyo kesi ambayo uko nayo umeileta mbele ya hakimu. Nimekuonyesha Isaya 33:22 ya kwamba mtetezi wetu sisi, hakimu wetu sisi ndiye Mungu, hajawahi kushindwa kuhukumu.